Uchambuzi wa magazeti asubuhi ya leo. Bonyeza neno subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuweza kujipatia dondoo za magazeti katika kurasa za mbele.
Ujambo ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya. Leo ikiwa ni Mei 26, 2023, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Na leo tutaanza kuangazia gazeti lako la Nipashe kwenye habari zilizopewa kipaumbele. Linaanza na habari inayosema mwendo wa mageuzi ya ardhi. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa pili wa gazeti lako la Nipashe, mwendo wa mageuzi wa ardhi, ajira mpya waliopo kupandishwa vyeo, ajira mpya waliopo kupandishwa vyeo. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Nipashe, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye gazeti la Nipashe bado kuna habari inayosema Museveni ataka wawekezaji Tanzania kuuza gesi Uganda. Museveni ataka wawekezaji Tanzania kuuza gesi Uganda. Lakini wahitimu wote kidato cha sita kuchukuliwa mafunzo ya JKT. Wahitimu wote kidato cha sita kuchukuliwa mafunzo ya JKT. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa 3 wa gazeti lako la Nipashe, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiachana gazeti la Nipashe, tuangazie gazeti lako la Habari Leo kwenye kurasa za mbele asubuhi hii. Inaanza na habari inayosema Mongela ataka viongozi wanyenyekevu kwa wananchi. Mongela ataka viongozi wanyenyekevu kwa wananchi. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa 4 wa gazeti lako la Habari Leo. Lakini ukurasa wa 7 gazeti la Habari Leo kuna habari inayosema Samia ataka miradi kukuza uchumi. Samia ataka miradi kukuza uchumi. Asifu wa umeme megawati 16 Uganda. Museveni aruhusu Tanzania izinunue zote. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Habari Leo. Lakini mpango ainadi Dodoma, mpango ainadi Dodoma ughaibuni. Huyo ni Filipo Isdor, mpango ainadi Dodoma ughaibuni. Hiyo ni habari endelea ukurasa wa 3. Lakini bado kuna habari inayosema wanafunzi 50 watimuliwa chuo kikuu Iringa. Wanafunzi 50 watimuliwa chuo kikuu Iringa. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa 7. Mradi wa bilioni 345 kubadili sekta ya ardhi. Mradi wa bilioni 345 kubadili sekta ya ardhi. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa 2 wa gazeti lako la Habari Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini wahitimu wote kidato cha 6 waitwa JKT. Wahitimu wote kidato cha 6 waitwa JKT. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa 3. Lakini kuachana gazeti lako la Habari Leo, sasa tuangazie gazeti lako la Majira kwenye kurasa za mbele. Lina habari kubwa zilizopewa kipaumbele. Kuna habari inaanza ukurasa wa 9 inasema wananchi wachangia maji na mifugo. Wananchi wachangia maji na mifugo ni wapi hapo? Basi pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini bado kuna habari inayosema kiwango cha ufaulu Zanzibar hakiendani na uwekezaji. Kiwango cha ufaulu Zanzibar hakiendani na uwekezaji. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa 2. Lakini kuna habari zilizopewa kipaumbele kwenye gazeti la Majira, kuna habari inayosema wahitimu kidato cha 6 waitwa JKT, huku madaktari bingwa 10 kurejea leo. Huku madaktari bingwa 10 kurejea leo. Ni Watanzania waliokwenda India kutafuta fursa. Sasa Tanzania kuwa kitovu cha utalii kusini mwa jangwa la Sahara. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa 4. Lakini bado kuna habari ukurasa wa 7 inasema wakandarasi watakiwa kukamilisha miradi kwa wakati. Wakandarasi watakiwa kukamilisha miradi kwa wakati, huku kesi inayodaiwa kunajisi kanisa ngoma bado nzito. Kesi inayodaiwa kunajisi kanisa ngoma bado nzito. Hiyo ni habari endelea ukurasa wa 4 wa gazeti lako la Majira, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kuna habari ukurasa wa 4 inasema neema ya anza kunukia bandarini. Neema ya anza kunukia bandarini. Hiyo ni habari endelea ukurasa wa 4 wa gazeti lako la Majira, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kwa chana gazeti la Majira, sasa tuangazie gazeti lako la Uhuru. Uhuru Vijijini linaanza na habari inayosema hotuba ya bajeti ya Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi ndani ya gazeti lako la Uhuru, pata nakala yako kwa habari zaidi. Lakini Rais Samia ataka uwekezaji wenye kunufaisha wananchi. Rais Samia ataka uwekezaji wenye kunufaisha wananchi. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa 2 wa gazeti lako la Uhuru, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Serikali yaongeza kasi utatuzi migogoro ya ardhi. Hiyo ni habari endelea ukurasa wa pili. Serikali yaongeza kasi utatuzi migogoro ya ardhi. Hiyo ni habari endelea ukurasa wa pili wa gazeti lako la Uhuru. Lakini mwili wa Nimrod Mkono kuwasili kesho. Mwili wa Nimrod Mkono kuwasili kesho. Hiyo ni habari endelea ukurasa wa tatu. TLC yaunda jopo kuchunguza tukio la wakili kukamatwa. TLC yaunda jopo kuchunguza tukio la wakili kukamatwa. Lakini bado kuna habari inayosema wizara wananchi msihofu taarifa za ugonjwa wa kimeta. Wizara yasema wananchi msihofu taarifa za ugonjwa wa kimeta. Hiyo ni habari endelea ukurasa wa tatu wa gazeti lako la Uhuru. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kwa chana gazeti la Uhuru, tuangazie gazeti lako la Wamachinga na lenyewe kwenye habari zilizopewa kipaumbele linaanza na habari inayosema JKT yawakaribisha wahitimu wa kidato cha sita mafunzoni. JKT yawakaribisha wahitimu wa kidato cha sita mafunzoni. Makonda amburuza kubenea mahakama kuu kanda ya Dar es Salaam. Makonda amburuza kubenea mahakama kuu kanda ya Dar es Salaam. Lakini mradi wa umeme KMHP kuinufaisha East African Community. Mradi wa umeme KMHP kuinufaisha East Africa. Lakini Samia Museveni wazindua mradi wa kimkakati wa umeme utakaokuwa una uwezo wa kuzalisha megawati 14 utakaotokana na maji ya mto Kagera na kugharimu dola milioni 56. Lakini hili ni gazeti la Machinga sauti ya wanyonge kwenye habari zilizopewa kipaumbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Bandari Tanga yazaliwa upya. Bandari Tanga yazaliwa upya. Miradi yote mikubwa ya kupokea meli kubwa yakamilika kwa asilimia 99. Meneja mkuu wa bandari Tanga asema sasa lango la mapato kufunguka. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Wamachinga. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiachana gazeti la Wamachinga, tuangazie gazeti lako la Tanzania Leo, na lenyewe kwenye habari kubwa linaanza na habari inayosema mradi wa umeme Samia na Museveni waandika historia. Mradi wa umeme Samia na Museveni kuandika historia. Wahitimu kidato cha sita waitwa JKT. Mchengerwa afunguka mapinduzi sekta ya utalii, asisitiza kuondoa vikwazo kwa wadau. Lakini 8,000 waomba ajira 42 za bunge. 8,000 waomba ajira 42 za bunge. Mkono kuzikwa Butiama Mei 29. Lakini bado kuna habari ukurasa wa pili inasema changamoto ya kuacha shule bado ipo. Lakini huku BOT uchumi wa Tanzania kuimarika kwa asilimia 5.2. Na bado kuna habari inasema trilioni 6 za nufaisha wajasiriamali milioni 8. Hilo ni gazeti lako la Tanzania Leo, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiachana gazeti la Tanzania Leo, tuangazie gazeti lako la Mwana Habari, gazeti bora kabisa kwa Ijumaa ya leo ya Mei 26. Linaanza na habari kubwa zipewa kipaumbele. Makonda sasa yupo huru, amgaragaza bwana Saidi Kubenea mahakama kuu kanda ya Dar es Salaam. DCI DPP watupilia mbali rufaa ya Saidi Kubenea na wenzake, mahasimu wake watepeta haki ya kweli kamwe haipotei. Huyo ni Makonda sasa yupo huru. Wizara ya Ardhi yajipanga kuandaa na kutoa hakimiliki za kimila 520,000. Hiyo ni Wizara ya Ardhi. Lakini huku JKT yawataka vijana waliomaliza kidato cha sita 2023 kuripoti makambini. Bandari Tanga yazidi kunoga. Rais Samia na Museveni wazindua mradi wa kimkakati. Hiyo ni gazeti lako la Mwanahabari kwenye kurasa za mbele, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiachana na usomaji wa magazeti kwenye kurasa za mbele, sasa tuangazie kwenye michezo na burudani, kuna nini asubuhi ya leo? Tunaanza na gazeti lako la Wamachinga na lenyewe linaanza na habari inayosema Simba ya ajiri mtaalamu wa kusaka vipaji. Simba ya ajiri mtaalamu wa kusaka vipaji. Lakini kuna habari bado, wachezaji wa timu ya US Alger wote wapokonywa simu. Wachezaji wa US Alger wote wapokonywa simu. Yanga yaanza kumkabili Feitoto kwa utovu wa nidhamu. Yanga yaanza kumkabili Feitoto kwa utovu wa nidhamu. Mshambuliaji wa AS Vita ya DRC Congo Eric Kabwe Kutua Simba. Mshambuliaji wa AS Vita Dr. AS Vita ya DRC Congo Eric Kabwe kutua Simba. Huyo ni mshambuliaji kutua Simba. Lakini bado tuangazie gazeti lako la Mwanahabari kwenye michezo, na lenyewe linaanza na habari inayosema Yanga ya mkabili Feitoto kwa utovu wa nizamu. Lakini Simba ya shusha skauti mkuu wa timu kutoka Uholanzi. Hao ni Simba Sport Club washusha skauti mkuu kutoka Uholanzi. Yanga kuwazidi ujanja Kaizer Chiefs kwa Chivaviro. Yanga kuwazidi ujanja Kaizer Chiefs kwa Chivaviro. Hiyo ni habari inapatikana ndani ya gazeti lako la Mwanahabari kwenye kurasa za michezo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiachana gazeti lako la Mwanahabari, sasa tuangazie gazeti lako la Habari Leo. Linaanza na habari inayosema ugawaji tiketi Yanga hadharani. Ugawaji tiketi Yanga hadharani. Azam wa mwinda Lilepo kwa Al Hilal. Azam wa mwinda Lilepo kwa Al Hilal. Simba yamtambulisha msaka vipaji. Simba yamtambulisha msaka vipaji. Lakini nne za tinga robo fainali shirikisho Zanzibar. Timu nne za tinga robo fainali shirikisho Zanzibar. Hiyo ni habari endelea ukurasa wa 23. Lakini kuna ukurasa wa 21 wa gazeti la Habari Leo linaandika Duli Salome ni kisa cha kweli. Huyo ni Dully Sexy asema Salome ni kisa cha kweli. Hilo ni gazeti lako la Habari Leo, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiangazia kwenye gazeti la Tanzania Leo kwenye michezo linaandika wageni 200 kutoka Kafu uwanjani Jumapili. Wageni 200 kutoka Kafu uwanjani Jumapili. Simba yamtambulisha mvumbuaji vipaji. Simba yatambulisha mvumbua vipaji kutokea Uholanzi. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Tanzania Leo, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na gazeti lako la Tanzania Leo ndio linatufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikivu mwema na kwaherini, asubuhi njema.